Dirisha la usajili tayari limekwisha kufunguliwa na klabu ya Simba imeweka wazi wachezaji wake wawili ambao hawatakuwepo ama hawataendelea kubakia Simba kwa msimu ujao wa 24-25 ambao ni nahodha wao John Bocco pamoja na Saido Ntibazonkiza wakithibitisha rasmi majira ya saa 7 siku hii ya leo. Jina langu ni Teddy Tino, ninakwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka na mtangazaji wa Kabumbu kutokea hapa TBC. Huyu ni Nazareth Upete, nataka atupatie mtazamo wake na maoni yake kuhusiana na wachezaji hao wa Simba ambao wanaondoka, lakini pia kuna wengine ambao wanahusishwa kuondoka. Karibu sana, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah, shwari.
Shwari bwana, wakati mwingine tena tumekutana. Huu ni uzi wa
Misri. Miongoni mwa jezi tatu za kukumbukwa za historia zaidi na za thamani zaidi za Misri ambazo zinaitwa tatu kwa sababu ndo nyakati tatu tu wamefuzu World Cup. Kwa hiyo hii ilikuwa 2018.
Na kufuatilia mara nyingi timu za Egypt unazipenda sana hususan Al Ahly. Bwana, hongera sana.
Asante.
Bwana, huu ndio wakati wa usajili. Simba tayari wamekwisha kuachana na wachezaji wao wawili. Unazungumziaje kwanza John Bocco nahodha, lakini pia Saido Ntibazonkiza ambaye wamethibitisha kunako siku hii ya leo?
Nafikiri tungewastaajabu zaidi Simba kama wangeendelea kuwa na aina ya wachezaji ambao watu wengi walikuwa wanawalalamikia kwamba hawapo kwenye ile performance bora, kwa sababu changamoto nyingi za Simba ambazo tunazungumza zilikuwa zinaonekana pia ndani ya kiwanja. Watu wanaweza kazungumza nje ya kiwanja, lakini ndani ya pitch kulikuwa na changamoto zake. Kwa hiyo wameanza kuzitatua na zinaonekana. Njia ya kwanza ya kulitatua tatizo ni kwanza kudeclare kwamba nalo tatizo. Ya pili ni kuanza kulifanyia kwa ukubwa wake ama kuliangalia ukubwa wake na baadaye kuanza kulitatua kwa ukubwa wake ule ule. Kwa hiyo wameanza kutatua tatizo kwa kuondoa wale ambao walionekana kuwa sehemu ya yale matatizo mengi ya Simba ama sehemu ndogo ya yale matatizo mengi ya Simba. Kitakachofanya wao wamefanikiwa au wasifanikiwe ni replacement watakazileta. Yaani wakileta wachezaji wenye uwezo mkubwa kuliko hawa kina Saido, manake Simba wamefanikiwa. Lakini kama wataleta wachezaji wengi ambao uwezo wao ni mdogo kuliko kina Saido, tutasema wamefeli zaidi.
Ni umri pekee ndio ambao umetosha kuwaondoa Simba ama unaamini hata kiwango chao pia katika pitch kilikuwa kimeshuka?
Jana baada ya taarifa ya Bocco kutoka, niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram baada ya Simba kutokuridhishwa na performance ama na kiwango, mwendelezo wa kiwango. Nilipokea comment nyingi sana, wengi wakisema unprofessional reporting, wengine wakawa wanasema
Niliona.
huyu sijui amejianzia sijui na nini. Lakini kama John Bocco angekuwa kwenye ubora wake, nani ambaye angesema aende kwenye timu ya vijana wakati Simba inahangaika kwenye nafasi yake? Yaani ni namna tu ya kuzungumza ndio huwa tunatumia tafsida tukiamini kwamba mtu kusema ameshuka kiwango ni kumvunjia heshima. Sio kweli. Hakuna mwanadamu anayebaki kwenye peak milele. Messi, even Ronaldo huwa wanashuka viwango. Ronaldo wa sasa hivi sio yule, Messi wa sasa hivi sio yule. So wameshuka viwango. Yaani hakuna mastaajabu kwa hilo. Viwango vyao vimeshuka, ndio maana wanaona kwamba sasa kwenye eneo la pitch kiwango chako hakitoshelezi kuendelea kuwa pale. Kiwango kilichobaki kinaweza ikawa sehemu nyingine ama kinaweza ikatufaa sehemu nyingine.
Mchezaji kama Saido amemaliza msimu akiwa na magoli 11. Huoni bado alikuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha Simba na huenda tukashuhudia pengo lake?
Ukisema pengo, pengo huwa linatengenezwa ama linazibika tu. Hakuna mtu ambaye pengo lake halizibiki, isipokuwa nani anayehakikisha hilo pengo linazibwa, huyo ndo anayepaswa kuwa makini, kwa sababu mwisho wa siku Saido kufunga goli 11 sio maajabu. Hata Kibu Dennis alishawahi kufunga goli 9 nakumbuka msimu wake wa kwanza pale Simba. Kuna watu walishafunga mpaka goli 23 pale pale Simba. Kwa hiyo alikuwa mchezaji mzuri na mchezaji muhimu kwenye nyakati ambazo timu ilikuwa ina changamoto zake, lakini kwa maendeleo na target ambazo Simba amekuwa akituambia za nusu fainali kila msimu wa Champions League, ilikuwa ni muhimu waweze kufanya maboresho. Whether Saido angebaki ama angeondoka, lakini bado ilikuwa ni muhimu kutafuta mtu zaidi ya Saido.
Tukibakia katika eneo hilo la replacement sahihi, tulishuhudia dirisha dogo akitoa washambuliaji wawili, lakini walioleta hawakukidhi mahitaji ya Simba. Unadhani viongozi wanatakiwa kuongeza umakini kiasi gani hapo, viongozi wa Simba?
Mimi binafsi nazungumzia mimi kama Upete, kwa moyo wangu mweupe kabisa, mimi si muumini wa numbers. Yaani kuja kuniambia huyu mchezaji alifunga goli 30, goli 20, mimi si muumini wa hivyo vitu. Mimi kwangu mshambuliaji mwenye goli 9 anaweza kawa bora kuliko mwenye goli 20, hasa kama ni kulingana na vigezo vyangu ambavyo mimi namtazama kicheza. Yaani ukiniletea huyu ana goli 9, huyu ana goli 20, kuna vitu kama ukiniletea hivyo, yani utanipa kigumizi tu. Siwezi kumchukua moja kwa moja mwenye 20. Kwa sababu si kila mchezaji anapata namba kubwa kwenye nyakati alizokuwepo, ila kuna mwingine anaweza akapata namba kubwa akiwa hayupo vizuri. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Yaani leo tunaweza tukakuona wewe una goli 20, Saido ana goli 11, 8 ni za mikwaju ya penalti, sivyo? Ana goli 12, 8 ni za mikwaju ya penalti, 2 faulo, 2 kawaida, open play. Tafsiri yake ni nini? Ni mchezaji ambaye alikuwa anategemea zaidi set pieces, kwa sababu 90% ya magoli yake ni set piece. Kama hazikutokezea set piece za penalty, na hapo bado amekosa moja, kama hazikutokezea, nini ambacho kinafuata? Maana yake timu ita struggle, haitakuwa kwenye zile nyakati zake. Ndio maana I do believe unaweza ukawa na namba nzuri. Leo hii ungeulizwa pale Simba kwamba kati ya Saido mwenye zile goli na Edwin Balua mwenye goli 4 8 abaki, ungemuuliza mtu yoyote angekwambia tubaki kwanza na Ladack Chasambi ama Edwin Balua. Sijui kama unanielewa. Goli nyingi sio issue, numbers is not a big deal. Simba kwa siku za karibuni nafikiri, sijui, lakini nafikiri wamekuwa wakisajili kwenye numbers kuliko kuangalia mchezo. Mimi kwangu mchezaji anaweza kawa anapapatuana ndani ya kiwanja na goli 4, lakini nikimuona tu uchezaji wake nikajua huyu kuna sehemu akienda anaweza katoa zaidi ya hizo goli 4, ama hizi hizi goli 4 zake zinatengeneza faida kubwa kuliko yule mwenye goli 20. Sababu unaweza ukawa na goli 20 lakini goli zote umefunga kwenye 2-1, 4-1, 4-3, wewe ndio ulikuwa unafunga magoli ambayo hayasaidii chochote timu, lakini hata magoli yenyewe yote mikwaju ya penalti haina maana. Kwa hiyo kwangu mimi ni kile ninachokiona, na hata Simba naamini kama wanataka kusajili wachezaji wachukue watu wanaowaona wanacheza kiwanjani, sio wa kuletewa kwa numbers kwamba alifunga goli 20. Hata hizo goli hujui amefungaje, hujatazama amefungaje, itakuwa ni changamoto.
Katika dirisha hili maeneo gani ambako unadhani uongozi wa Simba unatakiwa kutoa macho na kuleta watu sahihi sehemu ambazo msimu uliopita tulishuhudia zikivuja?
Kwangu nafikiri ukiondoa eneo la goalkeeping, hakuna eneo jingine lolote la Simba ambalo lipo salama kwa 100%. Yaani ni eneo la goalkeeping tu ndo alihitaji marekebisho makubwa. Kama unabaki na Ayubu Lakred, Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Hussein Abel, nafikiri wanatosha kuweza kuibeba Simba kwenye nyakati zinazohitajika. Lakini maeneo mengine yote yanahitaji usajili mkubwa. Yote. Na ndio maana ukiniuliza mimi nitakwambia Simba wanahitaji si chini ya wachezaji 10 wenye uwezo mkubwa. Yes, wenye uwezo mkubwa.
Simba bado hawajapata kocha mpya ambaye anakuja na hali iliyopo nje ya uwanja na ndani ya uwanja ambayo tunayaona na yale ambayo tunasimuliwa. Atakuwa na kibarua kiasi gani kwa uzoefu wako wewe katika soka na vile ambavyo ushawahi kuvishuhudia?
Unajua, bahati nzuri ya mpira wetu, kujenga timu huwa sio kazi ngumu kama kwa wenzetu huko barani Ulaya ama kwingineko. Sisi ni rahisi sana kuitengeneza. Mwaka 2012 Young Africans walifumua karibu timu nzima, wakasajili wachezaji zaidi ya 14, akina Godfrey Taita, akina nani, baada ya kufungwa 5 na Simba. Akina Kelvin Yondani wakaingia, Ali Mustafa Mtinge, nakumbuka aliingia Nizar Alfan, aliingia Frank Raymond Domayo. Walikuwa wengi sana wachezaji walioingia kwenye timu. Mwaka huo huo ndani ya wiki 3 tu Yanga walizofanya mazoezi wakachukua Kagame na wakaja wakachukua ubingwa wakiwa na kina Saidi Bahnuz. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana kabisa kwenye ligi yetu kaweza kuchallenge hata ukiwa na timu mpya.
Ni swala la strategies za kushinda mchezo mmoja baada ya mwingine, mchezo mmoja baada ya mwingine. Huko mbeleni inawezekana kabisa kuendelea kushinda. Yes.
Nataka nifahamu tukirejea nyuma kidogo ukitazama na wapinzani.
Na labda yani kwenye hesabu hizi za kushinda ubingwa pia itategemeana na Young Africans atachezaje, Azam pia atachezaje, kwa sababu unaweza uka struggle mechi 5 mpaka 6 za mwanzo. Hata hiyo Yanga iliyochukua ubingwa chini ya mwalimu Ernest Brand baada ya kufukuzwa Tom Saintfiet haikuwa na mwanzo rahisi. Mechi ya kwanza tu walipoteza pale kwa Mtibwa 3-0 Jamhuri. Hussein Javo alifunga goli 2 na jingine sikumbuka alifunga nani. Alafu baada ya pale wakaja wakacheza mechi karibu 3 ndio wakaja wakaanza kujipata. Tafsiri yake timu ilikuwa ina struggle. Lakini je, ukipoteza alama 9 ama 6 za mwanzo kati ya 9, hawa wenzio watakuwa wana compete kwenye level ya kiwango gani? Na huko mbeleni hautakuwa na kuangusha angusha alama, kwa sababu hata Simba nayo ilikuwa imebomoka, imempoteza Patrick Mafisango, imempoteza Kelvin Yondani, imempoteza Ali Mustafa Mtinge, imempoteza Emmanuel Okwi, ilikuwa imempoteza nafikiri alibaki Felix Mumba Sunzu, akaleta watu wa majaribio kina Nkanu Mbiyavanga, kina Lino Masombo, wakaonekana hawawezi kufanya kile kilicho bora. Kwa hiyo ndio maana I do believe Simba kutoa ubingwa itategemea cha kwanza performance ya Yanga na Azam kabla ya performance yake yeye.
Tukimalizia, uvumilivu unahitajika?
Absolute. Kama watu watakuwa na haraka haraka, mpira sio mboga hii, kwamba ukitia chumvi tu ishakolea pale pale. Wanahitaji uvumilivu, wanahitaji ustahamilivu, na kama watakuwa na ustahamilivu mkubwa basi wanaweza kaja ka challenge.
Upete, mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Shukrani pia.
Asante sana. Huyo ni Nazareth Upete, mchambuzi wa soka akitoa mtazamo wake kile ambacho kinaendelea Simba kwa sasa hivi, ikiwa tayari wameanza kutangaza wale wachezaji ambao hawatoendelea na klabu hiyo kwa msimu ujao wa 2024 2025. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.
Kumwangalia teammate aliyeko kwenye engo sahihi kuliko wewe umpe afunge bao jepesi. Lakini the way game inavyokwenda, unadhani kuna huo muda yani kwamba timu nimepata mpira hapa ni no, sometimes game inakwenda unapata mpira unalipiga kama lilivyokuja umefunga. So it's not an issue ya kwamba eti falsafa hiyo ndio utaitekeleza kila siku, hapana. Kwa hiyo hata yule ambaye anasema kwamba eti Simba siku hizi haichezi hivi, no, it's an issue of kushinda. Timu inapokuwa haishindi, mijadala kama hii huwa ndio inafunguka. Yani watu wengi hapo ndio wanapata loophole ya kusema kwamba fulani hivi, fulani vile, fulani vile, lakini kwa bahati mbaya we never microanalyze things. Yani hatutazami vitu kwa upekee wake, kwa kuviangalia, kwa kuangalia hiki hapa nini kimetokea, nini kilipaswa kutokea. So you can't tell me kwamba eti ni kitu sahihi kusema kwamba eti Simba siku hizi wanacheza direct, hawapigi pasi. No, kuna nyakati pasi zinakubali, kuna siku pasi zinakataa, you have to go direct. Na haya yote yanatokea within the course of a season.
Tukimalizia, kocha ajaye mpya wa Simba atakuwa na kazi sana kutokana na kukijenga upya kikosi na pressure iliyopo.
Yes. Ni kwa mfano leo hii wewe ukibahatika labda kupata watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu akikujalia, mtoto wako wa kiume wa kwanza anakwenda kuoa familia tajiri, mtoto wako wa pili anakwenda kuoa familia maskini. Of course watakutana na experience tofauti. Kuna mmoja atakuwa anasumbuliwa kwamba bwana lazima uje kujenga ukweni, usaidia hivi, na kuna mwingine ni kwa sababu ya hizo choices ambazo wamezifanya. Kwa hivyo ndio mfano kama huo kwamba hata Simba obviously kocha ambaye atakuja sasa hivi ana kazi kubwa sana, kwa sababu kwanza anawakuta watu ambao wana demand ushindi kwa sababu wamestarve, wamekaa njaa, wamekaa eda ya makombe ya miaka 3. Hilo ni moja. Lakini pili, mara nyingi ushindi ukiwa upatikani, migogoro haiko mbali. Umeelewa? Kwa hiyo katika kipindi kama hiki, hata pale ambapo mambo yanaweza akaonekana kwenda sawa, you are just one defeat away mgogoro. Umeelewa? Mambo yanakwenda sawa, mmepoteza kwenye dabi labda. Mmeshinda mechi zote afu dabi hapa mmepigwa 3-0. Disaster inatokea kulingana na mazoea yetu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho uongozi lazima uwe na uvumilivu, mashabiki lazima wawe wavumilivu ili wamvumilie huyo kocha anayekuja, kwa sababu ana kazi ngumu sana ambayo anaifanya, kwa sababu wapinzani they are getting better. Unajua competition ya ligi kuu kwa timu kubwa hizi inazidi kuongezeka. Angalia Azam aina ya usajili wanaofanya, angalia Yanga majina wanaohusishwa nayo. Kwa hiyo it's not an issue ya wewe yanayokuhusu pale Simba tu, lazima pia na jicho moja liwe Azam wanafanya nini, Yanga wanafanya nini, ndio ugumu ulioko. Kwa hiyo wanapaswa huyo kocha anayekuja wajue kabisa kwamba waangalie ni nini ambacho uongozi ulikikosa kwenye treatment ya makocha waliopita, kuanzia kwa Benchika, Zoran Mark, Robertinho, ili huyu kocha ambaye atakuja wamuafford huo muda, kwa sababu sidhani kama itakuwa ni sahihi kuendelea kufukuza fukuza makocha kila siku.
Bwana Jeff, mimi nikushukuru sana na nikutakie siku njema, majioni njema.
Shukrani.
Asante. Mtazamaji, huyo ni Jeff Lea, mchambuzi wa soka akitupatia maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Tusubiri tuone dirisha la usajili limefunguliwa, ni vyuma ama wachezaji wangapi ambao utakwenda kushuhudia wakitambulishwa ndani ya klabu ya Simba na wale ambao watakwenda kuagwa. Mimi na wewe hatufahamu. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.